Ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, habari tulizo nazo ni pamoja na Burundi kuwataka kuwafurusha Umoja wa Mataifa, ofisi za Umoja wa Mataifa hatimaye kutaka kufungwa katika nchi ya Burundi, na huku wakiwa mpaka Januari 2021. Lakini pia tutaangazia barua iliyotoka Umoja wa Ulaya kwenda Tanzania wakielezwa kuridhishwa kwao na jitihada zinazofanywa na serikali katika kupambana na umaskini, lakini pia wametaka kuendeleza ushirikiano na taifa hilo. Lakini naye Tundu Antipas Lissu bado anaendelea kubweka katika maeneo ya kimataifa, na huku safari hii akiongea na gazeti kutokea Afrika ya Kusini. Naam, basi moja kwa moja tutaanzia kule nchi ya Burundi ambapo moja kwa moja nikikusomea matangazo haya kutoka hapa studio za TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Rais wa Jamhuri ya Watu wa Burundi amewataka wawakilishi wa Umoja wa Mataifa ndani ya taifa la Burundi kufungasha virago na kuondoka katika taifa hilo ifikapo Januari 2021. Taarifa hiyo iliyochapishwa katika gazeti la The East Africa ilielezea mmoja wa viongozi wa uwakilishi wa UN nchini Burundi waliomba nafasi kwa kukaa japo kwa mwaka mmoja zaidi, hali serikali imewakatalia. Na sababu ya kufurushwa kwao ni kuingilia mambo ya ndani ya taifa la Burundi na kusababisha hali ya taharuki na machafuko. Naam, ama baada ya kumalizana kule nchini Burundi, na sasa tuelekee kule Brussels, Ubelgiji, ambapo Umoja wa Ulaya wameandikia barua taifa la Tanzania. Barua hiyo iliyosainiwa pichani kama mnavyoona, aliyesaini na jina lake ni Bwana Juto, mtu wa kitengo cha mawasiliano ya kutoka nchi za EU. Barua hiyo iliyoelezea kuridhishwa kwa Umoja wa EU na mwenendo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli, na bila shaka wamethibitisha kuendeleza mahusiano yao mazuri walioyaanzisha toka hapo awali. Barua hiyo ambayo imezungumzia mambo mbalimbali na kutoa ufafanuzi wa majibu yaliyokuwa yakihitajika katika bunge lililokaa katika Umoja wa Ulaya hivi siku chache zilizopita. Naam, tukiwa tumesalia kule kule Ubelgiji ambapo safari hii tunakwenda katika kambi ya wakimbizi wa kisiasa ambapo hapa tunakutana na Tundu Antipas Lissu ambapo taarifa zake zilivuma hivi karibuni, hasa alipoonyesha dhamira yake ya kutaka kumwekea ama kufanya utaratibu wa kumwekea vikwazo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alipatiwa platform Bwana Tundu Lissu katika gazeti la The Maverick la Afrika ya Kusini. Gazeti hili limekuwa ni chombo kikubwa sana cha watu wa aina ya Tundu Lissu, maanake pia tuliona katika siku za nyuma Fatuma Karume akilitumia gazeti hili, alkadhalika Zitto Zuberi Kabwe na yeye akiwa ni kama sehemu ya waandishi wa gazeti la The Maverick. Gazeti hili sifa yake si nzuri kwa sababu linatumika sana katika kupika propaganda kama vile inavyotumika BBC, Voice of America pamoja na Al Jazeera ambao wamekuwa wakifanya mfumo unaofanana. Kwa hiyo kwa nchi kama Tanzania vyombo hivi vya habari sio rafiki sana kuweza kuvifuata ama kusikiliza habari zinazotoka katika vyombo hivyo vya habari. Naam, basi kutokea hapa TanAfrica TV, mimi nikiwa sina la ziada, nikutakie wewe ndugu yangu popote unayoendelea kutuandikia. Tunapitia maoni yenu na tunafurahishwa kweli na maoni ambayo mnaweza kutuandikia. Wako ambao wameendelea kuandika na sisi tuko hapa kwa ajili yenu watazamaji wetu, na tunahakikisha kwamba tunawafanyia kile ambacho mnakipenda na mnapata kile ambacho mnastahili kukipata. Endeleeni kufuatilia vyombo vya habari vya ndani ya taifa la Tanzania. Kataeni kutumika katika kufuatilia vyombo vilivyoacha mataifa yao na kuja kuwekeza katika taifa la Tanzania kwa ajili ya kutangaza propaganda zao. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Tukutane tena wakati
Jamani, huyu mwana vipi?